Arise. Mimi naitwa Jacob Christopher. Mimi naishi Mbagala.
Ndio.
Ila nimekuja kutoa ushuhuda kwa ajili ya rafiki yangu na tuseme ni kama ndugu yangu ambaye yuko London, Uingereza.
Yuko Uingereza.
Ndio.
Anaishi Uingereza.
Ndio, na nafikiri anafuatilia kwa Zoom.
Yuko saizi anafuatilia.
Ndio.
Yuko hapa. Huyu hapa, muangalie hapa. Huyu.
Huyo huyo.
Pigia Yesu makofi.
Ndio.
Anaitwa nani?
Huyo anaitwa Amrik Sandu.
Amrik Sandu.
Sandu.
Okay.
Huyu kwa asili ni Singasinga, ni Muhindi Singasinga, mzaliwa wa Babati hapa Manyara.
Singasinga wa Babati hapa.
Ndio.
Kwa anajua Kiswahili vizuri kabisa.
Anazungumza Kiswahili huyu kabisa.
Ubarikiwe sana. Mungu akubariki kwa kufuatilia Injili na neema itakuwa juu yako. Tuambie kilichotendeka.
Huyu kila mwaka, yani kwa miaka karibu mitatu huwa ananiagiza nakuja hapa kuleta maombi yake hapa.
Unakuja na maombi yake.
Ndio.
Anakuagiza kutoka Uingereza.
Ananitoa kwenye WhatsApp alafu mimi naandika na namwandikia namrushia.
Ndio.
Sasa mara ya mwisho alikuwa ameomba mtoto wa kiume na alafu alikuwa anataka auze nyumba alafu anunue nyumba nyingine.
Ndio.
Sasa muda mrefu imeshindikana, lakini mwaka jana nyumba ile imeshindikana, lakini mwaka jana ameuza nyumba.
Muda mrefu imeshindikana. Baada ya upako
Ndio, baada ya upako ameuza nyumba. Sasa alipopata ile nyumba nyingine ni kubwa, thamani yake kama bilioni 1 na nukta na milioni 400 aliyoipata.
aliyoipata,
Sasa benki ikawa inamzungusha. Lakini mara ya mwisho mimi aliniambia tena narudi kule, nikaja tena Jumapili moja kabla ya Pasaka.
rudi kule. Ndio.
Nikaja hapa nikaandika maombi. Bahati nzuri tarehe 8 juzi ndio benki imemjibu milioni 500.
Baada ya maombi tayari. Pigia Yesu makofi. Amepewa milioni 500.
Milioni 500 na funguo atachukua, anaingia nyumba hiyo tarehe 28 mwezi huu.
Anaingia hiyo nyumba kubwa.
Mwezi huu tarehe 28.
Pigia Yesu makofi. Alafu mtoto
Mtoto bado hajafanikiwa, bado ana mtoto wa kike na miaka 4.
anataka mtoto wa kiume.
Anaomba pale mtoto wa kiume na picha yake amenipa hapa.
Lete picha yake. Huyu nataka nikuombee, utapata mtoto wa kiume unayemtaka mwakani, kabla ya siku kama ya leo utakuwa tayari umepata mtoto, kama Mungu alivyokujibu kwenye jambo la nyumba, na jambo lako la uzao mtoto wa kiume limefunguka. Na napiga roho ya Farao iliyokuwa inapambana na wewe usipate uzao wa kiume. Napiga kila roho ya adui iliyokuwa inapambana na wewe. Umefunguliwa sasa. Mwakani majira kabla haya mkeo atakuzalia mtoto wa kiume. Amen. Yuko hapa na mke wake. Kama nilivyoigusa hii picha imetendeka.
As you have touched this photo, it's done.
Mkewe alikuwa anasumbuliwa na tumbo, baadaye akagundua ana kidonda.
Tumbo, ndani ya tumbo
Ana kidonda yeye. Kwa hiyo akawa anatibiwa na kwenda hospitali anatibiwa. Hiyo tarehe 8 na katika maombi ilikuwepo hiyo.
uliandika,
Ilikuwepo. Hiyo tarehe 8 huku alipojibia ule mkopo, mama alikuwa yuko hospitali.
anacheki,
Anachekiwa. Amerudi pale, mzee yule anafurahi na mkopo.
anafurahia ushuhuda wa mkopo.
Anaambiwa na yule kidonda kimepona, ana kidonda tena.
Pigia Yesu Kristo. Ndio hawa hapo. Yaani anashuhudia
It's testifying.
nyumba amepata mkopo,
The house they've got the mortgage,
nyumba ya zaidi ya bilioni 1.5, bilioni 1
more than 1 billion.
Na milioni 400.
na milioni 400 anaipata,
Ndio.
He gets,
anarudi nyumbani kumshuhudia mke wake, na mke wake anarudi na ushuhuda, kidonda hakipo tena.
he goes back to testify. The wife also is going back with the testimony that
God bless you. Tukufu kwa Mungu aliyekutendea.
Mungu akubariki, glory to God
Unayo furaha kwa ajili ya rafiki yako?
Sana. Huu ndio mkataba wa benki mwenyewe huu.
Tayari mkataba tayari. Anaingia lini nyumba hiyo?
Tarehe 28 mwezi wa 5.
Tayari amepata nyumba.
Pale nyumba tayari.
Na wewe nikuombee baraka.
Asante.
Umekuwa mwaminifu kwa rafiki yako na Mungu akakufanya.
Ndio.
Biblia inasema aliye mwaminifu kwenye mali ya mtu mwingine, Mungu atampa ya kwake.
Whoever is faithful towards someone
Sawa.
Sasa na Mungu naye anakufungulia milango.
Sawa, asante.
God is
Amin.
Pokea baraka, Kibali kiwe juu yako.
receive Favor be upon you.
Ulikuwa mwaminifu kwa mtu mwingine na malango yako yamefunguka kiuchumi.
You are faithful to your doors also are open kwa jina la Yesu.
In Jesus name, pokea muujiza wako.
Receive your miracle.
Amen.
Amen.
Nenda ukafanikiwe baba.
Go and prosper.